Kiboko Precoated Sheets Limited, watengenezaji wa mabati yenye ubora, imara na kudumu hapa nchini Tanzania. Mabati ya Kiboko yametengenezwa kwa mtiririko maalum kwa kutumia aluminium na zinc na kupakwa safu nne za rangi pamoja na primer. Mabati ya rangi chapa Kiboko yametengenezwa kwa ubora wa hali ya juu kwa pigment za kimataifa. Yanapatikana katika muundo, geji, vipimo na rangi tofauti.
Ubukila kinja kipa nkubika amalata ga Kiboko agali ni waranti ya finja fihano ni bei nunu. Amalata ga kara ga Kiboko fahari ya Tanzania. Ufikire amalata ga kara, fikiria Kiboko.
Misa ya kumbukizi ya miaka 20 tangu kifo cha Balbina Mahundi, mama mzazi wa mkuu wa wilaya ya Chunya Maryprisca Mahundi, imekwenda sambamba na uzinduzi wa groto ya Bikira Maria iliyojengwa mbele ya makaburi ya familia eneo la Matosa, wilaya ya Ubungo, mkoani Dar es Salaam. Misa hiyo imeongozwa na mapadri mbalimbali nchini, ambapo Father Edwin Mushi wa parokia ya Uyole jijini Mbeya amepata fursa ya kutoa mahubiri kwa wageni waliohudhuria misa hiyo nyumbani kwa mzee Mahundi.
Upendo ambao tunauona kwa Bikira Maria, upendo ambao Mama Bikira Maria aliuonesha alipokwenda kumtembelea Elizabeth, akajua kwamba huyu mtu ni mhitaji, akakaa naye akamhudumia kwa miezi mitatu, kwa sababu alisukumwa na moyo wa upendo. Na ni upendo huo ambao familia hii unautimiza leo, ambao wanasukumwa na moyo huo wa kujitoa kwa ajili ya mpendo wao. Jambo la pili ambalo Mama Bikira Maria aliliishi na ambalo kwa maelezo ama kwa kuangalia tu Mama Balbina aliishi ni moyo wa huduma, moyo wa kuona mahitaji ya watu wengine, moyo wa kujitoa sadaka kwa ajili ya watu wengine. Tunaleta tukio la leo ni sadaka ya Balbina, kwamba kila mmoja wetu aliyetoa, kila mmoja wetu aliyeshiriki amejitoa kwa sababu Balbina alijitoa. Ni wazi kwamba tulikuwa na majukumu, tulikuwa na shughuli, wengine wameziacha shughuli zao, wanakuja kuungana na familia. Hiyo ni sadaka. Na hivyo wanafamilia, tuienzi sadaka hiyo ya ndugu zetu ambao wanajitoa kwa ajili ya Balbina, ambaye pia alijitoa kwa ajili ya watu wengi. Moyo ambao Bikira Maria na yeye pia alijaliwa. Ukisoma maandiko matakatifu katika Injili ya Yohane sura ya 4 kama sikosei, anapokwenda sura ya pili, anapoenda kwenye harusi kule Kana, anapoona wametindikiwa divai, anamwambia mwanangu, wametindikiwa. Moyo wa kuona mahitaji ya watu wengine, moyo wa kuona kutaka kuwasaidia watu wengine. Na ni moyo huo ambao leo hii tunauadhimisha katika misa hii takatifu ya sadaka ya Balbina.
Winifred Mahundi ni baba mzazi wa Maryprisca Mahundi, anaeleza historia yake na namna kifo cha mkewe kilivyotokea.
Naitwa Winfried Francis Beno Mahundi. Nimezaliwa tarehe 16 mwezi wa pili 1945 katika kijiji cha Kiyogo, kata ya Kingole, tarafa ya Masasi Mwambao, wilaya ya Ludewa, kwa sasa mkoa wa Njombe. 1973, wakati ule serikali ya awamu ya kwanza ilikuwa na msimamo wake, ilikuwa na utaratibu wake wa kuendesha nchi katika masuala ya nidhamu. Katika waliochaguliwa pamoja na mimi mwaka 1973 kutoka kambi la Jeshi la Kujenga Taifa Ruvu, nikapelekwa ofisi ya Rais. Ofisi ya Rais, nimekaa kule ofisi ya Rais kwa miaka 33. Kuhusu maisha yangu mimi na mke wangu huyu marehemu. Mke wangu nimefunga naye ndoa tarehe 15 mwezi wa 10 1969. 1969. Mtoto wetu wa kwanza anaitwa Deodatus Mahundi. Mtoto wangu wa pili France Mahundi. Mtoto wangu wa tatu Maryprisca Mahundi. Mtoto wangu wa nne Constantine Mahundi. Hao ndio watoto wangu aliyeniachia marehemu. Marehemu nimekaa naye kwa miaka 33. Sasa ilitokea wakati niko wilaya ya Urambo. Kule nimekaa naye miaka 5 mke wangu. Nimekaa naye miaka 5.
Alikuja Dar es Salaam kusimamia hii plot hii. Nenda kwanza kuone lile eneo tuliolinunua. Akaja hapa, baadaye ikaonekana kwamba aende Tanga kuona ndugu na jamaa. Alivyokwenda Tanga kuona ndugu na jamaa, ndiko umauti ulimpata.
Kwaya ya parokia ya Uyole jijini Mbeya ambayo inalelewa na mkuu wa wilaya ya Chunya Mhandisi Maryprisca Mahundi haikuwa nyuma kuimba nyimbo za maombolezo sambamba na kutengeneza nyimbo mahususi ya kumbukizi ya miaka 20 tangu kifo cha Balbina Mahundi.
Waumini wote mnaweza kusimama, wote tuwe pamoja. Waumini wote tusimame, tuweze kucheza pamoja pamoja pamoja.
Baadhi ya wageni mbalimbali wamepata fursa ya kutoa sadaka zao ili kumtia moyo Maryprisca baada ya kuondokewa na mama yake miaka 20 iliyopita. Maryprisca Mahundi kwa niaba ya familia amepata fursa ya kutoa neno la shukrani kwa niaba ya familia.
Kipekee ninawashukuruni sana. Asanteni kwa kufika. Asanteni kwa kuungana na familia Mzee Mahundi kumwombea mama yangu. Asanteni. Mafundisho yaliyotolewa Mushi, tujitahidi tukayaishi. Tuombe. Waliotangulia mbele za haki wana nafasi yao ya kutuombea, na wao kwa sababu walitangulia hatufahamu walijiandaa kwa kiasi gani. Tusichoke kuwaombea. Tuko hai ni kwa neema tu. Hakuna hata mmoja hapa anaweza akasema yeye mjanja sana ndio maana yuko hapa. Hakuna yeyote anaweza kusema amefika miaka 90 yeye mjanja sana. Mimi mamangu alifariki akiwa binti. Yaani hapa nilipo mimi niongeze miaka 6 ndio mamangu alifariki. Kwa hiyo alifariki akiwa mdogo. Tunaamini ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na Mungu anaporuhusu jambo Naamini sio bure. Huenda aliweza kumtwaa Balbina mapema, labda kuacha somo kwenye maisha yetu sisi. Tuendelee kuombea.
Misa hiyo imehitimishwa kwa kuweka wakfu groto iliyojengwa katika eneo rasmi lililotengwa na familia kama eneo maalum kwa ajili ya maziko ambalo linamilikiwa na Mzee Winfred Mahundi, mtumishi mstaafu wa serikali aliyewahi kutumikia nyadhifa mbalimbali serikalini.